Sasa hebu wote tujiulize, hili kampuni la Arab Contractor na kampuni la Arab Contractor na Esselwed Electric ambao ndio wajenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, tunawadai bilioni 655 za ucheleweshaji wa mradi huo kwa zaidi ya miaka miwili. Tunalidai ile kampuni Arab Contractor, tunamdai bilioni 655, lakini tunamdai bilioni 270 za nani hizi za CSR bilioni 270, jumla bilioni 926 kama sikosei, jumla bilioni 926 ndizo tunazomdai. Imegeukwa tena, yeye ndio anayetushtaki na tayari tumeshaanza na kumlipa. Lakini haya yote yanafanyika, bunge haliambiwi, wananchi hawaambiwi. Waziri wa fedha kwa mamlaka ambaye haijulikani anayatoa wapi, anaenda kulipa hizo fedha. Na hizi nazo hatujui, kwa sababu kipindi hicho iliripotiwa bilioni 390, yawezekana saizi ameendelea kulipa fedha hizo. Lakini kampuni la Hermanus Philippus Steyn lenyewe tunatakiwa kulilipa bilioni 78 na lenyewe tumeshindwa kesi. Na makampuni mengi, mabenki haya kama benki ya Standard Chartered ya Hong Kong ambayo yenyewe tayari tumeshalipa zaidi ya bilioni 482 bilioni tumeshazilipa. Lakini sisi zile tunazotakiwa sisi kulipwa hatujalipwa hata moja. Kwa mfano kampuni ya IPTL inatakiwa kutulipa zile fedha zetu lililozichukua zaidi ya bilioni 400 na kitu, na kesi ilishaamuliwa tulipwe, mpaka leo hii hatujalipwa zile fedha za nani za bargain nini hizi fedha hizi za nini hizi ambazo tulishinda na zenyewe kwenye kesi mbalimbali, yani tukatakiwa kulipwa zaidi ya bilioni 170 na zenyewe mpaka leo hii. Kwa hiyo mahala popote ambako sisi tunakodaiwa na makampuni ya kitaifa tumeshalipa trilioni 1.438 mpaka sasa hivi. Lakini mahala ambako sisi tunatakiwa kulipwa hatujalipwa hata sumuni katika maeneo mbalimbali. Nilikuwa nazungumzia kwa mfano hata hela zile za pre-bargain, zile fedha za pre-bargain zote hatujalipwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba hatuna mkusanyaji wa mapato ya serikali. Yaani mamlaka zilizopewa jukumu la kukusanya mapato ya serikali ambayo namba moja ni waziri wa fedha, kuna shida kubwa sana. Sasa kama hizi fedha za Watanzania zinaweza zitalipwa, zitakuwa zimelipwa trilioni 2.47. Yaani maana yake ni trilioni 2 na bilioni 470. Tunatakiwa kuyalipa makampuni mbalimbali yaliyotushinda kesi huko katika mahakama za kimataifa. CSR za CSR bilioni 270, jumla bilioni 926 kama sikosei. Jumla bilioni 926 ndizo tunazomdai. Imegeukwa tena, yeye ndio anayetushtaki na tayari tumeshaanza na kumlipa. Lakini haya yote yanafanyika, bunge haliambiwi, wananchi hawaambiwi. Waziri wa fedha kwa mamlaka ambaye haijulikani anayatoa wapi, anaenda kulipa hizo fedha. Na hizi nazo hatujui, kwa sababu kipindi hicho iliripotiwa bilioni 390, yawezekana saizi ameendelea kulipa fedha hizo. Lakini kampuni la Hermanus Philippus Steyn lenyewe tunatakiwa kulilipa bilioni 78 na lenyewe tumeshindwa kesi. Na makampuni mengi, mabenki haya kama benki ya Standard Chartered ya Hong Kong ambayo yenyewe tayari tumeshalipa zaidi ya bilioni 482 bilioni tumeshazilipa. Lakini sisi zile tunazotakiwa sisi kulipwa hatujalipwa hata moja. Kwa mfano kampuni ya IPTL inatakiwa kutulipa zile fedha zetu lililozichukua zaidi ya bilioni 400 na kitu, na kesi ilishaamuliwa tulipwe, mpaka leo hii hatujalipwa zile fedha za nani za bargain nini hizi fedha hizi za nini hizi ambazo tulishinda na zenyewe kwenye kesi mbalimbali, yani tukatakiwa kulipwa zaidi ya bilioni 170 na zenyewe mpaka leo hii.
Kwa hiyo mahala popote tunakodaiwa na makampuni ya kitaifa tumeshalipa trilioni 1.438 mpaka sasa hivi. Lakini mahala ambako sisi tunatakiwa kulipwa hatujalipwa hata sumuni katika maeneo mbalimbali. Nilikuwa nazungumzia kwa mfano hata hela zile za pre-bargain, zile fedha za pre-bargain zote hatujalipwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba hatuna mkusanyaji wa mapato ya serikali. Yaani mamlaka zilizopewa jukumu la kukusanya mapato ya serikali ambayo namba moja ni waziri wa fedha, kuna shida kubwa sana. Sasa kama hizi fedha za Watanzania zinaweza zitalipwa, zitakuwa zimelipwa trilioni 2.47. Yaani maana yake ni trilioni 2 na bilioni 470. Tunatakiwa kuyalipa makampuni mbalimbali yaliyotushinda kesi huko katika mahakama za kimataifa.